Tulijifunza kwamba ni jinsi gani msukumo wa hewa unavyokuwa na kina chake, si ndio? Sasa tuangalie basi msukumo wa hewa ukiwa kwenye kimiminiko, ambao msukumo wa hewa ni sawasawa na uzito tuzidishe na kile kimo, si ndio? Tujumlishe na kile kimo chake au kina chake, na vile vile tuzidishe na nini? Na nguvu ya mvutano iliyopo katika uso wa dunia. Sasa mfano basi nachora bakuli langu hapo baoni. Baada ya kuchora bakuli langu hapo baoni, niseme bakuli langu hilo nitaliwekea zebaki huko ndani hapo. Huko ndani huko kwenye hilo bakuli nitaweka nini? Nitaweka zebaki katika hilo bakuli letu, na vile vile nitachukua kifaa ambacho kinatumika maabara, kifaa chetu cha hapo ambacho kinatumika maabara nitakiweka. Nakumbuka hapo ndani hapo kwenye hilo bakuli letu hamna hewa yoyote, na vile vile ndani ya hicho kifaa chetu cha maabara hakuna hewa yoyote ile. Unielewa hapo? Ni tofauti na kipindi kilichopita, hapo hakuna hewa yoyote. Sasa tunaona basi nje ya hilo bakuli letu hapo tulilochora kuna nini? Kuna hewa iliyo katika anga, hewa moja iliyo katika anga. Sasa hiyo hewa iliyo katika anga itakuwa inasukuma hilo bakuli letu hapo tulilochora, lakini ni kwa nje. Kumbuka nimwambia ndani ya hicho kitu chetu au bakuli letu hapo hamna hewa. Sasa nachora zebaki yangu huko ndani, samahani, sio nachora, naiweka zebaki yangu huko ndani ya hilo bakuli langu. Naweka zebaki yangu ndani ya hilo bakuli langu, zebaki yangu hiyo. Ngoja niweze kuiweka hiyo zebaki iweze kujaa katika hilo bakuli langu. Ngoja nijaze kabisa moja kwa moja. Ehe. Baada ya kuijaza zebaki yangu huko ndani, tunaona hapo baada ya muda basi tutaona hiyo zebaki yetu inafanyaje? Inapanda juu, inapanda juu kwenye hicho kifaa chetu kinachotumika katika majaribio maabara. Kwa hiyo zebaki yetu basi itapanda mpaka itafikia hapo. Baada ya kufikia hapo juu, tunaona zebaki yetu itapanda mpaka itafikia hapo juu. Umeona? Itafikia hapo juu. Na baada ya zebaki yetu kufikia hapo juu, baki yetu mfano basi hapo tutakuwa na nini? Na tutakuwa na kitu chetu ambacho hakina hewa, kitu chetu ambacho hakina hewa. Ina maana huko ndani kiko wazi, hakuna hewa yoyote, si ndio? Hakuna hewa yoyote. Alafu basi kutoka hapo zebaki yetu ilipoanzia hapo kwenye bakuli mpaka ilipofikia hapo, tutaita nini? Ni kimo chetu, ni kimo hicho, si ndio? Kimo zebaki iliyoweza kupanda na mpaka kufikia hapo. Sasa hii ni jinsi gani tumeangalia kwamba zebaki ilivyowekewa hicho kifaa cha maabara na kukawa hakuna hewa, tukaona kwamba ikaweza kupanda juu. Na tunaona basi nguvu hiyo iliyopo katika anga ambayo inasukuma hilo bakuli letu kwa nje, hiyo nguvu yetu hapo ambayo inasukuma bakuli letu kwa nje. Lakini sasa kwa nini tutaweza kujiuliza swali, kwa nini sasa hiyo zebaki yetu iweze kupanda juu? Hilo ni swali la kujiuliza. Ni kwa nini hiyo zebaki yetu iweze kupanda juu? Hii ni kwa sababu kwamba nguvu inayoenda juu ni sawa na nguvu inayoenda chini, kama tulivyojifunza katika kipindi kilichopita, kama mnakumbuka. Kwa hiyo basi tuangalie kwenye zebaki, tuangalie nguvu iliyopo katika nini? Zebaki. Nguvu iliyopo katika zebaki ikiwa katika nini? Ikiwa katika kimiminika au ikiwa katika maji ni 13.6. Hiyo ni nguvu ya zebaki ikiwa katika maji ambayo ni 13.6, si ndio? 13.6 ndiyo nguvu ya zebaki ikiwa katika maji. Lakini kumbuka basi hiyo zebaki yetu hapo, hiyo zebaki yetu kwa ni sawasawa na 13.6 tuzidishe na nini? Tuzidishe na uzito wa nini? Uzito wa maji. Lakini kumbuka kipindi kilichopita nilielezea kuhusu uzito wa maji, nikasema kwamba uzito wa maji ni sawasawa na 1000 kilogramu kwa mita za nini? Za ujazo. Kwa hapo tuchukue kwa hiyo ule uzito wetu wa maji, Wetu wa maji, uzito samani, uzito wetu wa ile zebaki sana 13.6 tuzidishe kwa 1000 kilogramu, tugawanye kwa nini? Tugawanye kwa mita za ujazo, si ndio? Hii 1000 ya kilogramu mita za ujazo ni ule uzito wa nini? Wa maji, si ndio? Sasa tunaona kwamba hapo kuna hiyo kanuni yetu hapo, ni hapa tunaona hapa zebaki ilipoanzia hapo, zebaki hapo ilipoanzia hapo mpaka ikafikia hapo juu hapo, tunaona kwamba ilikuwa ipo kwenye nini? Kwenye msukumo. Kwa hiyo kumbe kwamba msukumo unaokwenda juu na msukumo unaokwenda chini ni sawa. Ndiyo maana kumbe zebaki yetu ikaweza kufanyaje? Kupanda juu. Kwa hiyo tulijiuliza swali sana, kwa sababu gani zebaki yetu imeweza kupanda juu? Hii ni kwa sababu, sasa sikilizeni, kwa sababu nguvu inaenda juu au msukumo unaoenda juu ni sawasawa na msukumo unaokwenda chini, na ndiyo maana zebaki yetu ikafanyaje? Ikapanda juu. Kwa hiyo mfano basi labda hapo tumesema tuna hewa yetu ya anga ambayo ni moja, si ndio? Tuna hewa yetu ya anga ambayo ni moja, na vile vile hapo hewa yetu ya anga itakuwa ni ngapi? Ni moja. Kwa hiyo nguvu inayokwenda juu ni sawasawa na nguvu inayokwenda chini, na vile vile msukumo unaokwenda juu ni sawasawa na msukumo unaokwenda chini. Ndiyo maana tukatumia kanuni yetu hii hapo ya kutafuta uzito. Ndio tukatumia kanuni yetu hapo ya kutafuta nini? Msukumo wa hewa. Msukumo wa hewa ambayo ni uzito tukajumlisha na kimo, vile vile tukajumlisha na nini? Na nguvu ya mvutano, si ndio? Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo hewa ya anga ambayo moja ikiwa inasukuma hilo bakuli letu hapo, ikiwa inasukuma hilo bakuli letu hapo. Kwa hiyo basi hapo tutapata ni sawasawa na 13,600 kilogramu kwa mita za ujazo ambayo tutazidisha na hiyo h yetu, lakini h yetu hatuna, tujapewa, lakini nguvu ya mvutano inajulikana iliyopo katika uso wa dunia ni 9.8, ni 9.8, hiyo inajulikana mita kwa nini? Kwa sekunde kipeo cha pili. Kwa hiyo tuangalie basi hiyo hewa yetu iliyopo katika anga, iko hewa yetu katika anga. Tunaona hewa yetu moja katika anga ni sawasawa na 103,000 Pascal, ambao ni sawasawa na 103,000 Newton kwa mita kipeo cha pili, si ndio? Newton kwa mita kipeo cha pili. Kwa hiyo hiyo tunaona ni jinsi gani basi hapo hewa yetu ya anga inaweza kubadilika. Kwa hiyo tutazidisha kwa 103,000 Newton kwa mita, Newton kwa mita kipeo cha pili, si ndio? Kwa hiyo basi tunaona hapo tukigawanya kwa 13,600 kila upande, tukigawanya kwa 13,600, 13,600 tukigawanya kila upande tunapata ni sawasawa na 103,000 Newton mita za ujazo. Tugawanye kwa 13,600 kilogramu kwa mita za ujazo. Ehe, tuzidishe na 9.8 ambayo ni msukumo, ni nguvu yetu ya mvutano iliyopo katika uso wa dunia mita kwa sekunde. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo hiyo hewa yetu ya anga inayosukuma, hewa yetu ya anga inayosukuma hapo, tukaona ilivyobadilika kwenda kwenye Pascal na mpaka ikabadilika kuwa katika Newton kwa mita kipeo cha pili. Hebu tugawanye hapo tuone tunapata ngapi. Tuchukue kikokotozi chetu tuweze kugawanya tuone tunapata ngapi. Kwa kuchukua kikokotozi tukigawanya hapo, tugawanya hiyo tunaona tunapata ni sawa sawa. Gawanya hiyo nukta tisa nane ni sawa sawa. Tukigawanya hapo tunapata ni sawa sawa na nukta 077. Kwa hiyo itakuwa ni h yetu ni sawa sawa na 0.77 mita. Hapo tumeandika mita kwa sababu tunaona kwamba hapo hizo sekunde kwa sekunde zinaisha. Vile vile hapo kuna kilogramu na huku chini kuna kilogramu. Umeona hapo juu kuna sekunde na hapa chini kuna sekunde. Tunaona hapo zinafanyaje? Zinaisha. Kwa hiyo baada ya kuisha hapo tunaona tunabakiwa na 0.77 mita.
Kwa hiyo kizo chetu kinakuwa kinabakia mita. Kwa hiyo tumeshaona hapo mercury yetu hapo ilipopanda ikafikia hapo juu nimefikia 0.77 mita. Umeona? Na hiyo moja hewa iliyopo katika anga ndiyo ilikuwa iki.